بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب آداب السلام. Tunaanza mlango wa 133 tukiwa kwenye kitabu Salam. Babu adabi salam, mlango unaozungumzia adabu za kusalimiana. Chini ya mlango huu ametaja Imam an-Nawawi hadithi mbili. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: yusallimu ar-rakibu ala al-mashi wal-mashi ala al-qa'idi والقليل على الكثير، متفق عليه. وفي رواية للبخاري: والصغير على الكبير. حديث مبوكلوانا إمام مسلم كذلك البخاري في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه كوى متومي عليه الصلاة والسلام أمسما: يسلم الراكب على الماشي، katika adabu za kuamkiana aliye juu ya kipando anamsalimia anayetembea kwa miguu. Walmashi ala alqaidi, na anayetembea anamsalimia aliyekaa. Walqalilu ala alkathiri, na wachache wanatakiwa wawasalimie walio wengi. Katika riwaya ya al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kuna nyongeza inayosema wasaghiru ala alkabiri, na mdogo anatakiwa amsalimie mkubwa. Taban hii kama tulivyoeleza ni adabu, kwamba kiadabu na vile inavyotakiwa kisunna ndivyo hivi ilivyoelezwa katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hata ikitokea tofauti katika mlango ule wa hirs ya kuwa wa kwanza kutoa salamu, maana kuna fadhila zake. Inawezekana aliyekaa akamsalimia anayetembea, inawezekana anayetembea akamsalimia aliye juu ya kipando, na inawezekana pia mkubwa akaanza kumsalimia mdogo, hakuna kizuizi. Lakini katika mlango wa adab huu ndio utaratibu tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Al-Imam al-Muhallab rahimahullahu ta'ala anasema taslimu al-mashi litashbihihi bid-dakhili ala ahli al-manzili, kumsalimia yani huyu anayetembea kumsalimia aliyekaa kunafananishwa na salamu ya mtu anayeingia nyumbani. Unapoingia nyumbani wewe ndio unaingia ukiwa unatembea, na utakaowakuta ndani ya nyumba taban watakuwa wamekaa, hata kama wamesimama, lakini wamesimama kwa vituo. Qala wa taslimu ar-rakibi lialla yatakabbara birukubihi fayarji'a ila at-tawadhu', na utaratibu wa kuwa aliye juu ya kipando amsalimia anayetembea ni kwa ajili ya kumvunja kiburi na yeye arudi katika unyenyekevu. Qala wa taslimu al-qalili liajli haqqi al-kathir lianna haqqahum a'zamu, na utaratibu wa wachache kuwasalimu walio wengi, hii ni kwa ajili ya kuangalia haki ya wengi, kwa sababu wengi wana haki zaidi kuliko wachache, ikawa ni aula wao kusalimiwa. Ama mdogo kumsalimia mkubwa, anasema al-Allama Ibn Battal rahimahullahu ta'ala, wadhalika, na umewekwa utaratibu huu wa mdogo kumsalimia mkubwa, lianna as-saghira ma'murun bitawqiri al-kabiri wat-tawadhu'i lahu, kwa sababu mdogo siku zote ameelekezwa amuheshimu mkubwa na awe mnyenyekevu kwa yule aliyemzidi katika umri. Kwa hiyo huu utaratibu umeangalia vitu vingi, ikiwa ni pamoja na hivi walivyovitaja ahlul ilm. Hizi ni miongoni mwa adabu za salamu ambazo tunatakiwa kuzizingatia. Qala an Abi Umama Sudai ibn Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Inna awla an-nasi billahi man bada'ahum bis-salam. Rawahu Abu Dawud biisnadin jayyid. Qala wa rawahu at-Tirmidhi an Abi Umama radiyallahu anhu qila ya Rasul Allah الرجلان يلتقيان أيهما يبدأ بالسلام؟ قال أولاهما بالله تعالى. قال الترمذي حديث حسن. Hizi ni riwaya mbili kwa hadithi moja. Moja imepokelewa na Abu Daud, nyingine imepokelewa na al-Imamu At-Tirmidhi. Zote ni hadithi za Abu Umama. Riwaya ya kwanza ya al-Imamu Abu Daud, Abu Umama Sudayi Ibn Ijlan al-Bahili anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna awla an-nasi billahi man bada'ahum bisalam. Na hii hadithi tuliona katika mlango uliopita ilikuwa ni hadithi ya 855. Kwa hiyo hapa inajirudia. Cha ziada ni hii nyongeza ya riwaya ya al-Imam Tirmidhi. Hakika mtu aula zaidi kwa Allah ni yule ambaye huanza kumsalimia mwingine. Na katika riwaya iliyopokea al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, anasema Abu Umama aliwahi kuambiwa Mtume alayhi salatu wassalam maneno yafuatayo: ewe Mtume wa Allah, arrajulani yaltaqiyani, kuna watu wawili wanakutana, taban wanatakiwa wasalimiane. Ayuhuma yabda'u bisalami, nani aanze kumsalimia mwingine kati ya hao wawili wanaokutana? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, aulahuma billahi, yule aula zaidi kwa Allah. Taban haijaambiwa huyu wala huyu, lakini maana yake ni kwamba aula zaidi kwa Allah, hii inamaanisha atakayeanza salamu huyo mtu ndio aula zaidi, ndio bora zaidi, ndio kheri zaidi kwa Allah azza wa jalla. Kwa nini anakuwa ana nafasi hiyo? Lima sanaa min almubadara ila ta'ati Allah walmusaraa ilaiha, anakuwa ni mtu aula zaidi kwa Allah kwa ile pupa yake aliyokuwa nayo katika kutangulia na katika kufanya khairi. Na imekuja katika Shu'ab al-Iman hadithi ya Ibn Mas'ud, wengine wanasema ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwa aliwahi kusema, idha marra ar-rajulu bilqaumi fasallama alayhim faraddu alayhi kana lahu alayhim fadlun. Unapopita kwa watu wakawasalimia wakakuitikia salamu, unakuwa na fadhila nyingi juu yao. Kwa nini? Liannahu dhakarahum bisalam, kwa sababu wewe ni sababu ya kuwakumbusha wao salamu. Wewe ni mtu mmoja umepita sehemu kuna watu 20, salamu alaikum, labda wote wakaitikia wa alaikumus salam. Zaidi ya kuwa umewasalimia, lakini pia umewakumbusha kufanya khairi, au wewe umekuwa sababu ya wao kufanya khairi. Kama usingesalimia, hizo thawabu za kuitikia salamu wangezipata wapi? Kwa hiyo wewe umekuwa sababu ya wao kuingia katika khairi, ndio maana una fadhila. Hii ndio maana ya maneno ya Mtume, aulahuma billah, mbora zaidi katika anayeanza au katika wale wawili wanaokutana ni yule anayeanza kutoa salamu. Qala wa in lam yaruddu alayhi, na ikiwa wale aliowasalimia hawatamuitikia, radda alayhi malaun khairun minhum wa atyabu, itaitikiwa salamu hiyo na kundi jingine la viumbe ambao ni bora na wametakasika zaidi mbele ya Allah azza wa jalla, wa humul malaika. Malaika nao pia wanaitikia salamu, kama tulivyoona kwamba mtu anapoingia nyumbani mwake sawaan kuna watu anatakiwa asalimie, hata pakiwa hakuna pia anatakiwa asalimie. Na zimekuja baadhi ya riwaya kwamba malaika wanaitikia hizo salamu. Kwa hiyo katika adabu za salam kadhalika tunazostafidi katika hadithi hii ni pamoja na kuwa na hirs na pupa kuanza kusalimia. Usibaki tu kwamba wewe mtu wa protocol, siku zote unataka watoto wakusalimie, siku zote unataka aliye juu ya kipando ndo akusalimie. Mara nyingine unaweza kwenda taratibu na hivyo kwa ajili ya kutafuta ule ubora wa kuanza kusalimia. Na tutakuja kuona katika mlango wa 136 kuwa Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na fadhila zake, utume wake, lakini pia alikuwa anasalimia watoto wadogo ambao kawazidi kiumri, lakini pia kawazidi kidaraja na ile heshima ya utume alayhi salatu wassalam. Mlango unaofuata mlango wa 134, qala babu istihbabi i'adati salam ala man takarrara liqa'uhu ala qurbin bi an dakhal thumma kharaja fi alhali Au hala bainahuma shajaratun wa nahwuha. Mlango unaozungumzia kupendeza kurudia kusalimia kwa yule ambaye umekutana naye mara kadhaa. Inawezekana ameingia sehemu akatoka, mnasalimiana, au ulikuwa mnatembea pamoja mkatenganishwa na mti au mfano wake. Hii ina maana ya ifsha'u salam, kueneza salamu. Mnatoka msikitini hapa, huyu katoka na mlango huu, mwingine katoka na mlango huu, mkakutana hapo mbele, mnasalimiana. Inawezekana mnatoka msikitini, huyu kapanda hivi juu na mwingine kashuka chini, mkakutana baada ya muda, mnasalimiana. Na hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Chini ya mlango huu kuna hadithi mbili kadhalika. Alhadith alawwal ambayo ni hadithi ya 889. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi hadithi almusii salatahu أنه جاء فصلى ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فسلم عليه فرد عليه السلام فقال ارجع فصل فإنك لم تصل، فرجع فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى فعل ذلك ثلاث مرات، متفق عليه. حديث ya kwanza ni hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu, almaruf kwa hadithi ya mtu aliyeharibu swala yake, hadithu almusii salatahu, ambaye ni Khallad ibn Rafi'. Huyu bwana habari zake tunazijua, aliingia msikitini akasali na mtume yuko ndani ya msikiti, lakini swala yake ilikuwa ya haraka haraka mno, haikuwa na tumanina. Baada ya swala akaja kumsalimia mtume, mtume akamrudisha tena kwamba nenda kaswali, haujafanya kitu. Kwa hiyo katika hadithi hiyo kama inavyosimuliwa hapa, annahu jaa fasalla, huyu mtu alikuja akaswali, thumma jaa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fasallama alayhi faradda alayhi salam, kisha akaja kwa mtume, labda ameingia mtume yuko mbele, mfano yule bwana akaswali kule, inawezekana swala ya sunna, na mtume anamuona. Baada ya salamu akaja kumsalimia mtume alayhi salatu wassalam. Bwana mtume akamwambia baada ya kuitikia salamu, irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali tena, maana kile ulichoswali sio swala iliyokubaliwa. Qala faraja fasalla, akarudi tena akaswali. Thumma jaa fasallama ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akaja akamsalimia tena mtume alayhi salatu wassalam, hatta faala dhalika thalatha marrat, akafanya hivyo mara ngapi? Mara tatu, ndani ya msikiti huo huo kaswali, akirudi anamsalimia mtume, karudie tena swala, akija anamsalimia mtume alayhi salatu wassalam, na mtume alikuwa anaitikia salamu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii kubwa ambalo tunajifunza kwa mujibu wa kuwekwa kwake kwenye mlango huu ni istihbabu i'adati salam fi mithli dhalik. Inapendeza kukariri salamu kwenye hali mfano wa hali hii. Labda uko msikitini ukamtuma mtu kaniletee kitu fulani, ametoka tu nje amekuletea, anaweza akakusalimia na unaitikia salamu. Kimebaki hiki, ametoka amerudi, anasalimia, unaitikia salamu. Isiwe tabu kwa huyu anayekuja kutoa salamu, wala isiwe tabu kwa huyu anayesalimiwa kuitikia salamu. Hii ndiyo maana ya ifsha'u salam aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kadhalika katika faida za ziada nje ya mlango huu zinazopatikana kwenye hadithi hii ni yule aliye nje ya sala kuiangalia sala ya anayeswali ili aweze kumrekebisha. Katika hali kama hii, inawezekana umekaa msikitini una shughuli zako tu, akaja mtu akaswali, lakini ukimtazama vile anavyoswali swala yake inatia huruma, unaruhusiwa kumpa maelekezo kwamba hivi ulivyofanya sio sahihi, sahihi fanya 1 2 3 4 5. Wala usikasirike ukitoa maelekezo kwamba swala yangu inakuhusu nini, wewe pambana na hali yako na mimi napambana na hali yangu. Yani wewe umekaa msikitini kutazama watu wanavyoswali tu, usiwe mkali namna hiyo. Mara nyingi anayekutazama anakuona zaidi kuliko unavyojiona wewe mwenyewe. Lakini kadhalika kitu kingine hapa tunachoona, khushu' na unyenyekevu ni katika vitu muhimu sana katika sala. Inaweza kufanya swala itimie, inaweza kufanya swala isitimie. Na huyu bwana kilichomfanya aambiwe arudie swala yake mara kadhaa, sio kwamba alikuwa harukuu asujudu, anavifanya vyote hivyo, Lakini hakuwa na tumaanina, anadonoa donoa. Na waumini wanaposwali katika sala zao kama alivyosema Allah azza wa jal, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na katika muktadha wa khushu' ni pamoja na kuwa na tumaanina, kuwa na utulivu. Kwa hiyo haya ni katika yale ambayo tunajifunza kwenye tukio hili, tofauti na kule kusalimiana kwa wingi. Qala wa anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala idha laqiya ahadukum akhahu falyusallim alayhi fa in halat bainahuma shajaratun aw jidarun aw hajarun thumma laqiyahu falyusallim alayhi. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu al-Albani fi as-sahiha. Hadithi ya pili na ya mwisho katika mlango anipokea Imamu Abu Dawud ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kadhalika, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa amesema, idha laqiya ahadukum akhahu falyusallim alayhi, mmoja wenu anapokutana na ndugu yake amsalimie. Msitue, anatakiwa katawaze tena. Ulitawadha? Itakuwa udhu umeshatenguka, lakini usilale basi. Idha laqiya ahadukum akhahu falyusallim alayhi, mmoja wenu anapokutana na ndugu yake amsalimie. Hii ni amri, wal amru yaqtadi alwujub, lakini ukija katika kanuni za kusalimiana, kuanza kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia salamu ni wajib. Idha laqiya ahadukum akhahu falyusallim alayhi, mmoja wenu anapokutana na nduguye amsalimie. Fa in halat bainahuma shajara, ikiwa watatenganishwa na mti, sijui ni jiti la ukubwa gani hili. Fa in halat bainahuma shajara, lakini ni hali ambazo Mtume kazitaja zinaweza kutokea, inawezekana hata pori likawatenganisha kama sio mti. Fa in halat bainahuma shajara, wakitenganishwa na mti, au jidarun, au ukuta. Maana inawezekana pia mimi nimetoka na hivi au ukatoka na vile, tukikutana hapo tunasalimiana, haipunguzi nguvu yoyote katika mwili hii. Fa in halat bainahuma shajara, wakitenganishwa na mti, au jidarun, au ukuta, au hajarun, au jiwe, jabaji la maana. Thumma laqiyahu, kisha akakutana naye tena. Wamekutana hapa wakasalimiana, wakati wanatembea wakatenganishwa na kimoja kati ya hivi. Wanapokutana tena, falyusallim alayhi, amsalimie tena nduguye. Yani hii ni hali ya juu sana ya kueneza salamu, hali ambayo wengi wetu huwa sidhani kama tunayo. Unachukulia huyu tumesalimiana sasa hivi hata dakika moja haijatimia nianze kumsalimia tena. Kwa hiyo mnaendeleza tu kuanzia pale mlipoishia. Lakini sunna na kinachopendeza, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika maana ya kukithirisha kusalimiana ametuelekeza tufanye hivyo, na hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanapotembea wakatenganishwa na mti, jiti kubwa, mbuyu au mfano wake, wakikutana mbele wanasalimiana, alafu ndo wanaendelea na habari nyingine. Kwa hiyo na sisi tuhuishe sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala babu istihbabi salami idha dakhala baitahu, mlango wa 135. Babu istihbabi salam idha dakhala baita, mlango unaozungumzia kupendeza kutoa salamu mtu anapoingia nyumbani kwake. Hii sio lazima iwe nyumbani kwako, unapoingia kwenye nyumba ya mtu yoyote unatoa salamu. Lakini huenda huu mlango umekaa hivi kwa sababu katika sehemu ambazo tunazembea kusalimia ni katika nyumba zetu. Unapokwenda ugenini taban unaanza na salamu katika hali ya kawaida, lakini wengi wanapoingia majumbani mwao wanaghafilika na kutoa salamu, anaanza na mada nyingine tofauti, anaona hapa ni kwangu. Lakini utaratibu, hata unapoingia nyumbani kwako unatakiwa uanze na salamu. Ukienda katika nyumba isiyokuwa yako, hilo tunalijua pia, salamu inakuhusu. Na hata unapoingia ndani ya nyumba na hakuna mtu, na hii mara nyingi inawezekana ni kwako, unajua niko mwenyewe, hakuna yoyote humu ndani. Unapoingia baada ya dua ya kuingia ndani ya nyumba pia toa salamu. Kuna bwana anasema unawezekana ukaingia ukatoa salamu ukajibiwa kwa sauti, je wafanyaje? Na unajua ndani hamna mtu. Unaingia salamu alaikum wa rahmatullah, ukasikia tu ndani ya nyumba wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, utalala hapo.
Unatakiwa ulale tena kwa amani, malaika watakuwa wamekujibu kwa sauti yao, japo katika hali ya kawaida hawajibu kwa sauti ili wasitutie pressure. Lakini hata kama hakuna watu ndani ya nyumba unatakiwa utoe salamu. Qala Allahu ta'ala fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, mnapoingia majumbani zisalimieni nafsi zenu. Hii ni salamu itokayo kwa Allah, salamu nzuri iliyobarikiwa. Aya hii tulishaiona kwenye milango ya awali katika kitabu hiki cha Kitabu Salam, na tukaeleza kwa mukhtasari kwamba mnapoingia katika majumba zisalimieni nafsi zenu, kwa maana hata unaposalimia salamu ya kawaida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hii ni salamu unayomsalimia muislamu mwenzako, na Uislamu siku zote ni kama nafsi moja, eh? Ni kama kitu kimoja. Mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid. Kwa hiyo ndio maana inatumika lugha ya kuwa zisalimieni nafsi zenu, kwa sababu hata unapomsalimia ndugu yako ni kama vile umemsalimia au umeisalimia nafsi yako, maana nyinyi nyote ni kitu kimoja. Lakini kadhalika katika maana zinazopatikana kama tulivyoona kwenye baadhi ya riwaya, unapoingia ndani ya nyumba na hakuna mtu, unasema assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Zimetajwa hizo riwaya kwenye baadhi ya hata vitabu vya tafsiri katika kuifasiri kauli hii ya Allah azza wa jalla. Chini ya mlango huu kuna hadithi moja. Qala an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya bunay idha dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahli baytik. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun lakin da'afahu al-Albani fi dha'if al-Jami'. Hii hadithi mpokeaji mwenyewe al-Imam Tirmidhi amesema ni sahihi. Sheikh Albani akasema hii dhaifu. Lakini utaratibu uko pale pale, unapoingia salimia. Inawezekana hadithi ni dhaifu kwa mujibu wa sanadi yake, lakini inasapotiwa na dalili nyingine ikiwa ni pamoja na hiyo aya. Na kwa Imam Tirmidhi mpokeaji yeye anaona nzuri, ndio maana tunaisherehesha pia. Sababu swala la kusahihisha na kudhoofisha ni swala la ukomo wa jitihada ya mwanazuoni husika. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema aliwahi kuniambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya bunayya, ewe kijana wangu, kijana wangu nisikilize. Idha dakhalta ala ahlika, unapoingia nyumbani kwako kwa watu wako, fasallim, salimia. Yakun barakatan alayka wa ala ahli baitik, hii inakuwa ni baraka kwako na kwa watu wa nyumba yako. Taban tunapozungumzia nyumba sio lazima pawe na mke, watoto. Hata mfano hivi vyumba vyenu pia ni nyumba, sawa sawa. Unapoingia ndani ya room kuna watu, anza na salamu, salamu alaikum. Hakuna watu pia salamu, Salamu alaikum. Sije ukawa unaingia tu, jamani chakula changu mmeniwekea, kiko wapi chakula changu? Unaanza kwenye mada ngumu kabla ya salamu. Anza na salamu. Kwa hiyo popote pale unapoingia, sawa iwe ni nyumba yenye familia yako au makazi kama hivi, hii sunna ya salamu inakuwa iko pale pale. Idhan fi alhadithi al-amru bisalami idha dakhala baytahu litanalahu barakatu at-tahiyya. Hadithi inaelekeza mtu anapoingia nyumbani kwake aanze na salamu ili apate baraka ya zile salamu. Na hili neno baraka linatupa faida ya pili kwamba katika vitu vinavyoleta baraka ndani ya nyumba ni pamoja na kuenezwa salamu katika nyumba hiyo, na tuwajenge watoto wetu, familia zetu katika utaratibu huu wa kupenda kutoa salamu. Watoto asubuhi wasalimie wazazi wao, wazazi wanapoingia ndani ya majumba yao wasalimie waliopo ndani ya nyumba, ikiwa ni pamoja na watoto wao. Yani wanapokutana wazazi na watoto, wazazi na wazazi, cha kuanza ni salamu kabla ya mengine. Hii inakuwa ni sababu ya Allah Azza wa Jalla kuleta baraka katika hiyo nyumba. Na hata ukirudi katika aya tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, manake pale panapoenezwa salamu kwa wingi, pia baraka za Allah Azza wa Jalla zinateremshwa hapo. Na maana ya baraka ni kuzidishiwa kheri, ndiyo maana ya baraka. Kiambiwa kitu fulani kimebarikiwa, yani kimeongezewa na kuzidishiwa katika kheri. Tumalizie na mlango mmoja wa mwisho ambao wenyewe pia una hadithi moja, mlango wa 136. Qala babu salami ala sibyan, mlango unaozungumzia kuwasalimia watoto.
Qala an Anas radhiyallahu anhu annahu marra ala sibyan fasallama alayhim wa qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaf'aluhu. Alhadith muttafaqun alayhi. Amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao hadithi Anas ibn Malik annahu marra ala sibyan. Anas ibn Malik kipindi fulani alipita kwenye kundi la watoto akiwa yeye mtu mzima, fasallama alayhim, akawasalimia. Waqala, na akasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaf'aluhu, hivi nilivyofanya hata mtume alikuwa anafanya, kwamba kuwasalimia watoto sijaanza mimi, hata mtume alikuwa anasalimia. Idhan fi alhadithi istihbabu salami ala as-sibyan wa tadribuhum ala taallumi sunan wa ta'dibuhum bi adabi sharia. Hadithi inatufunza kwamba inapendeza kuanza kuwasalimia watoto wadogo, na hii ni kuwafunza juu ya sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kuwafunza adabu za sheria, ikiwa ni pamoja na kuwazoesha kuitikia salamu. Alhamdulillah, salamu hii ya Kiislamu tayari imechukua nafasi kubwa katika jamii za Kiislamu kiasi ya kwamba zile salamu za jadi kidogo zimeanza kukosa nguvu, na wale wazee wa bishibishi wengi wameshaelewa, japo wapo wengine wamekufa bila ya kuelewa. Kwa hiyo imekuwa kuna nafuu pia. Yani ilikuwa kuna wazee ukimwambia salamu alaikum, anakuambia nipe heshima yangu. Kwa hiyo heshima yake kwanza ni ile shikamoo mzee, alafu ndo asalamu alaikum. Lakini alhamdulillah sasa hivi salamu inaenezwa kwa wingi, hata watu wazima wakipewa salamu bila hizo shikamoo zao, nafsi zao pia zinaridhika. Na salamu ya assalamu alaikum ndio salamu inayoanza, alafu hayo mengine yanakuja baada dhalika, wameamkaje, wameshindaje, hamkewa, mwabesa wa ghairu dhalik. Kwa hiyo faida ya kwanza tunaipata hapa ni istihbab assalamu ala sibyan, inapendeza kuwasalimia watoto wadogo. Hii ina maana ya kuwafunza namna ya kusalimia, lakini vile vile adabu za sheria. Faida ya mwisho tunayohitimisha nayo katika hadithi ni husnu khuluqihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa tawadhu'uhu. Hapa tunaona kilele cha tabia njema alizokuwa nazo Mtume alayhi salatu wasalam na unyenyekevu aliyokuwa nao. Yani unapotaja Mtume unataja mheshimiwa, na katika hali ya kawaida mheshimiwa siku zote unapokutana naye unaanza kumsalimia wewe, sawa sawa. Katika hali tu ya kawaida waheshimiwa wamejengeka hivyo, lakini Mtume alayhi salatu wasalam kwa tawadhu na unyenyekevu aliokuwa nao, ambao na sisi tunatakiwa tujifunze, hata watoto wadogo mara nyingine anapokutana nao anaanza kuwasalimia. Leo tukomee katika mlango huu. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza kwenye mlango unaofuata wa 137, tukiwa bado tunazungumzia masala mbalimbali yanayohusiana na kupeana salamu na kusalimiana. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.